Uongozi ya Waislamu ni uongozi mbaya zaidi. Uongozi ya Waislamu ni uongozi mbaya zaidi. Wakenya, kama mnataka kujua uongozi ya Waislamu ni mbaya, hizo counties zinaongozwa na Waislamu, eh? Hizo counties zinaongozwa na Waislamu. Hebu niambie, ni county gani iko na development? County gani iko na maendeleo, eh? Ni county gani inasaidia wananchi vile inatakikana, eh? Hebu niambie, wale MPs, MCAs, women rep, senators, governors kutoka Northeastern wanasaidia watu wa Northeastern na nini? Wale wa Kenya wanaishi kule Northeastern wanasaidiwa na nini? Hebu mniambie. Watu wa Northeastern wanakufa sababu ya ukame, eh? Wanyama wanakufa sababu ya ukame, na kuna governor, kuna MP. Kama kuchimba borehole ile iko standard huko juu, tunajua water table iko chini, mtu anaweza tumia something like 10 million na borehole imechimbwa, ama 15 million, borehole imechimbwa, tanki imewekwa juu, pipes zimesambazwa kila mahali, kila boma ikuwe na maji. 15 million is enough for that. Lakini unapata ya kwamba governor wa Northeastern, governor Waislamu wanalala Nairobi, wanaishi Nairobi, na yeye ni governor wa Northeastern. Saa zingine ni governor wa Mandera, Garissa, huko Moyale, huko Isiolo, wanaishi Nairobi. Wanaishi Nairobi kufanya nini, eh? Senator ye tangu achaguliwe kutoka 2022 mpaka leo hajawahi rudi Mandera, hajawahi rudi Garissa, hajawahi rudi Moyale. Kwani wanafanya nini huku Nairobi? Kazi ya seneta ni kukuja Nairobi Tuesday mpaka Thursday. Thursday jioni arudi nyumbani, aende angalie Wakenya wa Northeastern akina nani wanateseka. Lakini uongozi wa Islamu ni uongozi mbaya zaidi, eh? Tunaangalia hata hizo counties zinaongozwa na Waislamu, hakuna maendeleo, wanateseka. Unasikia ati kuna Wakenya wanakufa kule Northeastern sababu ya chakula, na serikali, national government, inapeleka pesa huko juu, pesa mingi sana. So uongozi ya Waislamu hatutaki hapa Kenya kabisa. Hizo counties za juu ziende ziongozwe na Wakristo. Nimesema Waislamu, kama mtanitusi mnitusi, lakini hatutaki uongozi wa Waislamu hapa Kenya.